Samahanini ndugu zangu, sipendi kulitaja hili, lakini mahala nilipo lazima nitaje. Moja katika mambo yanayonigusa mimi mwenyewe, Mzee Mwinyi yuko Ujerumani matibabu, babangu mzazi amekufa, wala sijampigia simu wala sijamtafuta. Alinitafuta yeye akanipigia, akanambia, mjukuu wangu, baba yako nimesikia amekufa, lakini mimi niko safari Ujerumani. Tena kanipigia video call, isije ikaambiwa sauti yenyewe imekuwa edit. Mimi niko huku, lakini ningekuwepo ningekuja kumzika baba yako. Kuna mtu mdogo kama mimi, mzee ananitafuta, ananipigia simu kwa lipi? Lakini utakuta ni ile tawadhu aliyoitaja hapa katibu. Wallahi lilinigusa sana, limenigusa kiasi kwamba huko nilikokuwa mimi wakati wa kifo cha mzee sikupenda kuwepo, nikahama haraka haraka nikaondoka. Nilikuwa nimeenda kuwatizama watu wangu, lakini nimevunja safari yangu, nimerudi kwa ajili ya kumzika mzee. Ndio maana nimechelewa, nimepata maziko Mangapwani. Ndugu zangu, hii ni mifano ambayo lazima tuiseme ili wengine wajifunze. Sasa watoto wa mzee, moja katika jambo la kumuenzi na kuendelea kumfanyia ile ihsani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Moja katika kumfanyia ihsani ni kuendelea kuyaenzi na kuyafanya na kuziiga zile tabia za mzee.